Mwanangu, umefanya uamuzi mzuri sana. Hata kama ningekuwa ni mimi, ningefanya hivyo hivyo. Najua unaumia sana mwanangu Kazola, lakini tambua kila kitu Mwenyezi Mungu ndo anayepanga. Hata mimi niliwahi kuumizwa, nilifiwa na bibi yako na babu yako kwa siku moja. Niliumia sana hiyo siku, na siku nyingine iliyoniumiza ni hii ya kwako wewe na Sofia. Nimeumia sana mwanangu, lakini mwanangu, umefanya uamuzi mzuri sana. Watoto mtapata tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah. Umefanya vizuri sana kumwokoa Sofia mwanangu.
Mama yangu, mama yangu, pepo ya dunia yangu, kipenzi cha moyo wangu. Hakika baada ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka, nina vipenzi wawili tu kwenye dunia hii, wewe mama yangu na Sofia mke wangu. Sasa mama yangu, najua kuna watu watanilaumu mimi, watalaumu kwamba kwa nini nisingemwokoa mtoto, lakini hawajui Sofia ana uzito gani kwangu. Sofia ni mwanamke ambaye ana kila sifa ya kuwa mke wa maisha yangu hadi Mwenyezi Mungu pale atakapopanga tukomee. Hakika mama, asante sana kwa kuendelea kunifariji na kuwa upande wangu siku zote. Mama, umekuwa faraja na furaha pale ninapokuwa na huzuni. Nakupenda sana mama.
Mwanangu Kazola, acha wanadamu waseme wanayoweza kusema. Siku zote katika dunia hii huwezi ukamridhisha kila mtu mwanangu, huwezi. Hebu fikiria Mwenyezi Mungu, watu wameshindwa kuridhika na matokeo yake. Mvua ikinyesha ni neema, lakini watu wanalalamika. Jua likiwaka ni neema, lakini bado tu watu wanalalamika. Mwanangu, yaani kuna watu hawajui kushukuru, wanachojua wenyewe ni kulalamika na kukufuru. Japo tunashauriwa tusikufuru bali tushukuru, lakini wanaofanya hivyo ni wachache mwanangu. Kwa hiyo hata wewe nakushukuru. Fanya kile moyo wako unachopenda mwanangu, fanya kile nafsi yako inapenda, na ufanye kile Mwenyezi Mungu alichoamrisha. Usifanye kile wanadamu wanachokitaka mwanangu, watakusumbua tu hakika.
Kweli kabisa mama, unachokisema nakuunga mkono. Mwanadamu ni mtu ambaye ni kiumbe ambaye hawezi akaridhika kwa chochote kile, na umetoa mfano wa mvua na jua. Hakika ni mfano bora kabisa. Ni kweli kuna wakati kija mvua wengine wanaitukana na kuilaumu sana na kulaani kwa nini mvua imenyesha, lakini wengine linapowaka jua nao wanalaani sana na kulitukana lile jua bila kujali alilileta jua ni Mwenyezi Mungu mwenye makusudi na kadari mbalimbali. Hakika siwezi kuwaridhisha wanadamu. Mama, niombeni na moyo mzito, moyo wa subira, moyo wenye kuyavumilia maneno ya watu. Hakika ni mazito sana na yanakatisha tamaa mama.
Patrick.
Esther, wala usisononeke. Habari ni njema. Ni kwamba upasuaji wa Sofia, kwa taarifa za daktari bingwa, anasema kwamba unaendelea vizuri sana. Zoezi linaenda vizuri na tutegemee matokeo na majibu mazuri sana sana sana. Anasema daktari bingwa kwamba yeye mwenyewe pia anashangaa kwamba hajawahi kuona mgonjwa ambaye amekuwa ni rahisi sana kumpa huduma kama huyu. Na hii ni baada tu ya Kazola kukubali kwamba basi Sofia awe hai mwanaye hata akipoteza maisha. Unajua Kazola akafanya uamuzi mkubwa sana wa kumwokoa Sofia. Maana Sofia akiwa hai, Mungu atawasaidia, watapata watoto wengine wengi tu tena wazuri. Kwa hiyo kwa habari hii, mke wangu Esther, mambo ni mazuri.
Mungu wangu, hakika umetenda miujiza. Tunakushukuru sana Mungu. Oh, asante. Jamani, moyo wangu umekuwa na amani. Ah, nimefurahi sana jamani, Sofia ipo salama. Hakika ni mapenzi ya kweli tu ndio aliyowasaidia. Hakika upendo wa kweli una nguvu sana. Dr. Patrick, hata sisi tukiamua tunaweza tukatengeneza historia, tena historia nzuri sana. Tukiamua tunaweza. Nakupenda sana Patrick, nakupenda.
Nakupenda pia Esther, nakupenda sana. Angel, Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana, ameweza kutenda miujiza katika hili. Tunashukuru sana kwa kweli, maana navyosikia taarifa za chini chini, japo ni za umbea umbea, hatujapata taarifa rasmi, ni kwamba maendeleo ya upasuaji na afya ya Sofia inaendelea vizuri. Unajua, mimi mwenyewe nimezidaka za chini chini tu, kwa sababu tuna shauku sana ya kujua afya ya Sofia. Ndio maana karibia kila wakati najitahidi kujisogeza karibu na madaktari ili niweze kuzinasa za ndani kabisa kule kinachoendelea ni kitu gani. Lakini dua zetu na furaha yetu na amani yetu ni kuona Sofia anatoka salama akiwa mzima na afya yake, ili maisha yaendelee. Mke wangu, ni habari njema sana kwangu hizi.
Sio njema tu kwako mme wangu, hata kwangu. Unajua Sofia nilikuwaga namsikiaga tu mwanzo, lakini ile siku tulienda kwake, nilivyofika ndo nikamjua Sofia ni wa aina gani. Lakini pia mme wangu, lazima na mimi nimpende Sofia. Sofia amekupa kazi nzuri, kupitia hiyo kazi kuna watu wanatutegemea, sisi wenyewe tunaitegemea, ndio inatusaidia kila kitu. Kwa nini mme wangu mimi nisimpende Sofia? Mume wangu, mimi naungana na wewe kabisa. Nimefurahi sana Sofia jamani kuwa vizuri. Amepona sasa. Ii jamani, mume wangu hapa nina furaha, maana hebu wewe fikiria hiyo kazi aliyokupatia Sofia. Hata kule kijijini, wazazi wetu wanafurahia sisi kuwepo mjini kwa sababu tunawasaidia kupitia kazi ya Sofia. Hakika Sofia ni mtu mwema mme wangu. Kwa hiyo lilivyonifanyia hivyo bado halijatosha tu, linataka tena nirudi. Jamani, sasa nitafanyeje sasa? Na mimi ndo mwenye shida, ninataka Jessica afe au awe mwehu kabisa. Eti limeniambia kesho kutwa nirudi tena. Jamani, sina mganga mwingine tofauti na huyo. Mungu nisaidie, nisaidie mimi mja wako nateseka. Mungu nisaidie. Liganga lenyewe linanigeuza linavyotaka, linanifanyia linavyotaka lenyewe. Oh, nisaidie Mungu wangu, nisaidie. Jitu lenyewe sijui linaonekana na miaka 10 halijawahi kukutana na mwanamke, yaani limenisumbua sana. Jamani, wanawake tuna kazi, wanawake tuna mitihani. Hebu fikiria jitu kama hilo nimelibeba kifuani. Mungu.
Ndiyo, mambo si ndo haya sasa. Ndo dawa ya wabishi. Sasa we unaambiwa kwamba fanya mambo mengine, acha kuwaharibia watu. Ukija kwangu njoo na matatizo yako, sio kumwangamiza mwenzio. Alafu unaona kabisa kwamba mizimu yake inakataa, mizimu yake haiwezi kuruhusu auawe. Unaambiwa unakuwa mbishi. Dawa yako ni hii tu, ni kukula uroda tu. Yaani wewe tahakikisha sikuachie mapema. Nanyi watoto wa mjini mko tofauti sana, mko vizuri sana. Natamani nikuoe, natamani uwe mke wangu.
Kwa hiyo shemeji, umeamua kabisa kumwacha ndugu yangu. Amekupa simu yako, hata hujapokea, lakini nimepiga ya kwangu kwa sababu ni namba ngeni, ukaamua kupokea. Shemeji, kwa nini unamfanyia hivyo dadangu? Hivi unajua Juliet anakupenda sana. Juliet hajiwezi kwako. Hebu fikiria mtu kaamua kujitolea maisha yake ili akupendezeshe wewe, uwe katunzi, uwe maarufu. Hebu ona sasa, kila mtu anakutamani. Yote amefanya Juliet, kajitolea pesa zake karibia zote kakukabidhi wewe, pesa za babake. Lakini leo umepata unachokitaka, unamwona yeye hafai. Shemeji, nimekuja kujua mwafaka wa dada yangu. Unamfikiria nini au unamchukuliaje dada yangu?
Unajua Eunice, wewe huwezi ukajua kwamba ni kitu gani ambacho mimi kinanitoa kwa Juliet. Unajua Juliet ana force sana, ana force sana, yani ana kauli fulani hivi za kulamenti. Eh? Yaani kuna wakati anapoongea na mimi anakuwa ananifokea kana kwamba anaongea na mtoto mdogo. Mimi ni mtu mzima, eh? Sasa anapokuwa anaongea na mimi utafikiri ananipa amri. Mimi ni mwanaume nina hisia pia. Kuna wakati naumia. Ni baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinanisumbua sana kwa Juliet. Ni vile tu muda ulikuwa haujafika. Lakini Juliet ana maudhi mengi sana. Juliet muone hivyo hivyo tu. Wewe ni ndugu yako namfahamu kwa juu juu. Mimi ni mpenzi wangu ambaye nimekaa naye kwa kipindi kirefu, tunalala pamoja, tunashinda pamoja. Kwa hiyo unazifahamu tabia za ndani sana ambazo hata wewe huzifahamu. Kwa kweli shemeji Eunice, sijui mimi nisemeje tu kuhusu Juliet. Kuna wakati unaweza ukaona mimi ni mkorofi, lakini sio kweli. Kumbe Juliet ndo ana matatizo tena mengi tu. Hebu fikiria Eunice. Inafikia hatua mtu hata mko kwenye umati wa watu, mtu anaanza kukuambia kitu na shout. Ezi anakupa command hivi. Sasa unapoanza kunicommand then una shout, maana yake nini? Watu wananichukulia kwamba mimi ni mtoto sana kwako. Wananichukulia mimi kwamba kwako sijiwezi, yani ushaniweka chini, sasa siongei chochote kile kutoka kwako. Alafu mimi kuna wakati hivyo vitu vinaniumiza, sipendi. Ndio maana nimeamua niwe mbali na Juliet. Nimeamua niishi maisha yangu. Nimeona Juliet sasa aishi hivyo hivyo na kauli zake. Kama atapata mwanaume mwingine atakayeweza kumvumilia hizo kauli zake za kushout basi, lakini sio mimi. Mimi nimechoka, nimechoka shemeji.
Lakini pia Shem, wewe unaanza kusema Juliet ana matatizo mengi, ana mapungufu. Umesahau mapungufu yako eh? Unahisi umekamilika? Mbona una mapungufu mengi? Kuna wakati uliwahi kunitaka. Mbona mimi sikumwambia hata Juliet? Juliet umemkosea vitu vingi sana. Kuna kipindi ulichukua milioni 20 ukaenda kufanya matanuzi huko na wanawake wengine. Mbona Juliet alikusamehe? Wewe kukufokea tu mara moja, umeanza kumwona ana mapungufu, umesahau hata wema wote aliokutendea. Yaani ni waajabu sana we Shem. Hebu fikiria sasa hivi umependeza, unang'aa kwa pesa za mwanamke, afu unamdharau. Shem, unamwona ana mapungufu kuliko watu wote duniani. Pungufu lenyewe tu kukutukana tu, sijui kukufokea hata kukutukana hajakutukana. Shem, haufanyi vizuri. Sasa na hii mimba nitaiweka wapi? Yaani Katunzi, ulikuja kwangu ukiwa unalialia, hauna mbele wala nyuma. Nilikuwa nimekusaidia, tukaanza kuishi wote. Kuna wakati nilikosana na wazazi wangu kwa sababu ulikuwa unatumia pesa za baba vibaya. Nimekosana mara nyingi sana na mzazi wangu. Mama amenihusia sana kuhusu wewe. Kaniambia mambo mengi, lakini nilikuwa nampuuza. Yaani Katunzi, kama hautajishusha, kama hatutakaa mezani kuyajadili haya, sitamani tena kuwa na mimba yako. Ni bora tu niitoe. Siwezi kuendelea kuwa na mimba ya mtu ambaye ana mambo mengi. Siwezi. Natamani hata nife. Habari yako mdada? Ni nzuri tu madam. Karibu sana. Una muda mrefu sana haujaja kutuchangia. Tulikuwa tumekukumbuka sana madam. Unaonekana upo bize.
Ni kweli sionekani baada ya majukumu ya kazi kunibana sana. Halafu pia nilichukua mahitaji mengi sana ya nyumbani. Sikuwa na ulazima wa kuja supermarket mara kwa mara. Na hata hivyo nimepita hapa kwa Zalula, nimekuja kumchukulia mume wangu kinywaji. Sijui nitapata juisi ya embe iliyochanganywa na ukwaju. Mume wangu anaipenda sana. Yaani asipoipata hiyo juisi, hawezi kujisikia vizuri. Naomba unipatie kama ipo, naomba unifanyie haraka tafadhali. Ndiyo madamu ipo, lakini juisi ya ukwaju imeisha. Naomba nikusaidie haraka haraka ili niweze kukupatia. Madam, unaonekana unampenda sana mume wako. Jamani, nakutamani. Si unajua ukipata mwanaume handsome boy, anakupenda, ana mapenzi ya dhati kwako, mkweli, mwaminifu, lazima tu nawe umpende. Na ndio maana mimi mume wangu akisema tu anahitaji kitu, kabla hajamaliza nishakileta. Hafu una story sana, utanichelewesha. Naomba unisagie juisi ya ukwaju upesi, nitakuwa kwenye gari uniletee. Sawa madam, dakika 10 tu itakuwa tayari. Naomba uvumilie kidogo tu nitakuletea.
Yaani hapa inabidi nicheze na akili za huyu afande. Huyu OCS inaonekana ni mlaini, na ukimwambia mambo ya pesa nimeona analegea kabisa na kuwa mtu dhaifu. Sijui ni kwa nini tu maskari ugonjwa wao ni pesa. Sasa na mimi nataka nipitie hapo hapo kwenye pesa, nimwambie niko na pesa sehemu nyingi tu. Najua ameshaanza kulegea kwa sasa na ndadisi kila wakati kila wakati. Atamshawishi Kazola kwa hali na mali aweze kuniachia huru. Najua Kazola ni kweli hana kinyongo na mimi wala chuki na mimi, ila kupitia hamasa za huyu askari na afande huyu Kazola ataniacha huru tu. Kwa hiyo nicheze na akili za huyu OCS nitoke haraka iwezekanavyo, maana huko mtaani mambo ni mengi. Kwa kipindi nilichokaa humu ndani utafikiri miaka 10 imepita yani. Mara nasikia habari za kuhusu Sofia, mara kalienda mara kalirudi. Sasa inabidi nitoke humu sasa. Maskini Sofia, kama hizi habari nilizozisikia kwa huyu mzee ni za ukweli, pole sana, pole sana, maana mtu kupelekwa ICU alafu nafanyiwa upasuaji sio kitu kidogo. Du, aisee Sofia, nakuonea huruma sana, japokuwa hatuko pamoja kwa sasa, ila pole sana Sofia, Mungu atakusaidia, utakaa vizuri tu. Mimi pia nimesikitishwa sana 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 na taarifa hizo za wewe kuwa unaumwa, hujiwezi, upo kitandani na hali yako sio nzuri. Naamini Mwenyezi Mungu atakujalia tu, insha Allah utarejea katika hali yako.
Oh, sorry. Nisamehe sana katunzi wangu kwa kuchelewa. Unaweza ukadhani nilikuwa busy sana na kazi. Hapana, siwezi kuwa busy nikaacha kujali afya yako. Baba watoto wangu, kwani nakupenda sana. Wewe ni kila kitu kwangu. Najua unanipenda na mimi pia nakupenda. Kuwa siwezi kufanya hivyo. Katunzi, wewe ni kila kitu kwangu. Nakupenda sana. Baba, ni kweli aliyoyasema mama? Ni kweli baba, unataka umpe talaka? Unataka uiuze nyumba? Halafu sisi tutaishi wapi baba? Kwanza kwa nini unafanya hivyo? Baba, kwa nini mnataka muachane? Na huku umri wenu umeenda hivyo? Kweli kabisa mmeona msamaha hauna maana yoyote ile. Baba, mbona mmevumilia na mambo mengi sana? Baba, usifanye hivyo, usifanye hivyo babangu. Kama mimi nimekukosea, naomba unisamehe sana babangu. Na kama mama amekukosea, msamehe babangu. Ila baba usifanye hivyo, usifanye hivyo baba. Usiuze nyumba, usimwache mama. Nakuomba sana baba.
Amina, moyo wangu kwa sasa umeshapondeka pondeka kama nyama. Kwa sasa sina muda hata wa kusikiliza ushauri wa mtu yoyote yule, na hata kama ni ushauri uliopanga kunipa, it's too late.
Haisaidii kitu kwa sasa. Unadhani Amina ningefanya kitu gani kama nyumba nzima mmegeuka kwa wasaliti? Mnafanya matukio makubwa kiasi hicho bila hata kunipa taarifa baba mwenye nyumba. Hata kama mlikosea, je, msingenijulisha kwamba hapa na hapa mmeteleza nikajua kinachoendelea? Inafikia hatua Amina mnashirikiana na mamako kwenda kutoa mimba. Vipi kama ungekufa? Na unajua madhara ya kutoa mimba. Inafikia hatua Amina mnaniendea kwa waganga wa kienyeji pasina kuwa na taarifa baba mwenye nyumba. Kilichobakia ni nini kama sio kunipa limbwata na kufanya vyovyote mnavyovitaka kwangu? Amina, kwa kuwa umehitaji kujua vitu vingi kutoka kwangu, kwa kuwa umehitaji kupata suluhu baina yangu na mama yako, acha nikwambie, nimekuwa nikiishi kwa migogoro muda mrefu sana na mama yako. Mama yako nimemfumania zaidi ya mara moja akiwa na mwanaume mwingine, lakini kavumilia. Mama yako nimempatia fumanizi nyingi sana kwenye simu yake. Siwezi kuhesabu ni mara ngapi fumanizi za simu na jumbe za sauti hizi, maandishi na vitu vingine vingi tu. Lakini pia mamako huyu huyu ilifikia hatua, Amina, sikufichi, kukuhamasisha hivi usome na kukupigania. Nilitaka upiganie ndoto zako, uishi maisha mazuri baadaye. Amina, wacha nikwambie ukweli, mpaka sasa nilipo hapa tulikuwa tuna ugomvi mkubwa sana na mamako kwamba inawezekana wewe sio damu yangu, na mpaka sasa huwa sijawahi kujiridhisha kwamba wewe ni mwanangu wa kuzaa.
Kwa sasa naona mambo hayako vizuri. Naomba tu tufanyie mpango. Hasa unifanyie mpango mimi. Najua tumekuwa kwenye mahusiano kwa kipindi kirefu sana. Kwa miaka mingi sana. Tumekuwa tukikutana mara kwa mara. Sasa mimi mwanaume nahisi kama hanifai kabisa. Kwanza nimeshamchoka. Kila siku ya matatizo hayaishi. Mimi nataka tuachane kabisa na huyu mwanaume. Nataka wewe ndio unioe. Nataka niolewe na wewe. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba ututafutie kabisa nyumba. Nitafutie kabisa nyumba. Ikiwezekana tena unifanyie haraka sana. Nakuomba sana unifanyie kwa hilo. Nisaidie kwa hilo tafadhali.
Ni kweli Jamila unachokisema, lakini mimi nachokiona hapa, mimi kwa sasa mawazo kuishi na wewe yameshatoka. Ndio maana umeona nisikutafute mara kwa mara. Kwa sasa nimeshaamua niishi tu na huyu mwanamke ambaye nilimuoa kwa bahati mbaya. Huyu mwanamke nadhani anaweza akanifaa zaidi, kwa sababu kwa sasa nimesharidhika na tabia zake. Siwezi kuishi na wewe kwa sababu tayari ulikuwa unaishi na mwanaume mwingine. Hata kama tumekaa kwenye mahusiano kwa kipindi kirefu, sawa, sikatai. Hata kama unaniaminisha kwamba kweli yule ni binti yangu, sikatai. Mimi nadhani labda nitakuangalizia kiasi kidogo cha fedha, lakini acha usije ukaingia kwenye maisha yangu, utaniharibia ndoa yangu. Sitaki uniharibie ndoa yangu. Yule mwanamke kwa sasa nina malengo naye mengi tu, na nakumbuka tumeshazaa naye watoto wawili sasa. Kwa hiyo siwezi Jamila.
Dani, unasemaje? Au mimi sijakuelewa? Hivi ndio kuniambia kwamba nisiingie kwenye maisha yako, nitakuharibia ndoa yako. Kweli wewe ni wa kuniambia maneno kama hayo? Wewe umeniharibia mara ngapi ndoa yangu? Yaani ulifanya hadi mume wangu akawa haniamini wakati mume wangu alikuwa ananipenda sana. Dani, wewe ni wa kusema maneno kama hayo? Kumbuka Amina yule ni mtoto wako. Hata sio mtoto wake, lakini hebu ona, kamsomesha, kamfanyia kila kitu anachotakiwa kufanyiwa mtoto. Hakuna hata kitu kimoja hajamfanyia kitu kizuri. Yaani mwanao afunza kuniambia eti nitakuharibia maisha yako, ni bora tu unipe hela nikapange, lakini sijawahi kosa kuingia kwenye ndoa yako. Kweli? Wewe Dani wa kusema maneno kama hayo wewe? Na tulikuwa tuna mipango mingi tu, lakini leo unasema hivyo.
Aha, nisikilize nikwambie. Hivi nawezaje kuishi na mwanamke ambaye sio mkweli kwenye ndoa yake? Kama uliweza kumsaliti mwanaume mwenzangu, ulikuwa ukimsaliti. Mimi unadhani utashindwa kunisaliti? Nitakuaminije sasa? Wewe hata kama nikikuoa, nikakuweka ndani, si nitakuwa na imani kwamba tunaishi na wewe, niko mimi peke yangu.
Ulivyoweza kuniamini mimi nikanatembea na wewe hali ya kuwa umeolewa, mimi najua kuna watu wengine pia uliwaamini uko unatembea nao. Siwezi kukuamini Jamila. Jamila, kati ya vitu ambavyo siwezi kurudia ni kuwa na mahusiano na wewe au kukuoa kabisa. Siwezi ujinga kama huo. Siwezi kuoa mwanamke ambaye hajiheshimu wala hajitambui. Nilikuwa natembea na wewe sawa, lakini siwezi kukuoa hata siku moja. Nimejifunza kwamba wewe sio mwaminifu wala sio mkweli kwenye ndoa. Ulivyomfanyia mwanaume mwenzangu, na mimi unaweza ukanifanyia hivyo hivyo. Achana na mimi.
Dominic, nilikuwa napita pita hapo, nilikuwa na shida fulani hapo jirani, nikaona isiwe tabu. Nikaona nije nikupe hai, nikusalimie, nijue hali yako. Kwa sababu hapa na pale nilipokuwa naenda, hapakuwa na umbali. Dominic, vipi hali yako lakini? Unaendeleaje?
Juliet, kuna usalama huko lakini?
Ndiyo Dominic, usalama upo mbona? Nilipita tu kukusalimia, halafu pia nikasema nimsalimie na babako, lakini nahisi kama sijamkuta, atakuwa ameenda kwenye majukumu mengine. Basi acha mimi nirudi nyumbani. Madam nimekujulia hali, inatosha. Wacha mimi nirudi.
Matusi yale yote nilivyofukuzwa kama mbwa, leo umepita kunisalimia? Sio bure, kutakuwa kuna kitu hapa. Nakumbuka Juliet, mara mwisho ulinitukana sana, ilifikia hatua ulibakisha kunitolea maneno ya nguoni tu basi, lakini karibia kila tusi ulinitukana. Leo umepita kunisalimia tena ukiwa mwenye tabasamu, uso wenye bashasha. Kuna usalama kweli hapa? I say, yani hata siamini. Lakini potelea mbali, maana hata baba akijua kwamba nimeanza kukufikiria, baba ataniona mimi ni zoba sana, maana baba alinishauri sana kuhusu wewe kwamba niachane na wewe. Haya na hii. Kweli.
Maskini Dominic, natamani nikuambie kwamba nakupenda. Natamani nikuambie uje unikumbatie, unipe kumbatio la ukweli. Lakini nitaanzia wapi? Naona hadi aibu. Oh, ebu ona, nimekuaga, umetikisa tu kichwa. Sio kama zamani. Zamani nilikuwa nikija kwenu, nikikuaga, unanipa zawadi, unanikumbatia, unanisindikiza, unanisimulia na hadithi mbalimbali. Lakini sasa vyote vimeisha, vyote. Natamani sana jamani. Nimegundua kwamba wewe ndio mwanaume mwenye mapenzi ya dhati kwangu, Dominic. Yaani hata sijui nianzie wapi, sijui hata nifanye nini.